So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Mimi ninaitwa Margaret Moremi, nilikuwa ni mtalaka sasa hivi wa Ali Sumaye, Ali Hera Sumaye. Nimeishi naye kwa muda wa miaka 19 na nimebahatika kupata naye mtoto mmoja, lakini nilipata matatizo naye mengi sana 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 ya yeye kunitapeli, kunidhulumu, hata kunitishia kuniua mara nyingi. Katika matatizo hayo niliyoweza kuyapata, nilivyosikia wito wa Makonda, mkuu wetu wa mkoa, nikasukumwa na mimi kuja hapa ili huyu bwana aweze kusurutishwa, huyu bwana Ali Sumaye aweze kusurutishwa, niweze kupata haki zangu stahiki, kwa sababu nimehangaika naye toka mwaka 2009. Nimekwenda mahakamani na baada ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kupata divorce, nimefanikiwa kupata divorce mwaka, nina document hapa nitawaonyesha, na judgment ikatoka na decree, ila amekuwa ni msumbufu sana, hataki kuhudumia mtoto niliye naye, na mimi amekuwa akinisumbua, nimekuwa nikihamahama, mara nakaa Kigamboni, mara nakaa Mbezi, mara Kijitonyama. Amekuwa ni mtu akijua mahali ninapoishi ananitumia watu kwa ajili ya kuniua. Na sasa kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiomba kwa Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Rais kama wanasikia, kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa hivi sijapata hata ule mgawanyo wa mali. Amekuwa akisumbua sana na amekuwa haheshimu oda za mahakama. Kitu ambacho nilikuwa ninaomba, amemsumbua hata mtoto psychologically. Mtoto amemaliza form 4. Alivyokuwa yuko form 4 mwaka jana, alikuwa anasoma St. Patrick Mission School. Alisema atamlipia ada wakati tukiwa tuko mahakamani kwa sababu anaona kesi inakwenda. Akaandika mpaka barua atalipa school fees kwa mtoto. Lakini hatimaye akamwambia mtoto aende shule na mimi nakaa Dar es Salaam. Mtoto akaenda shuleni. Alipofika shuleni mtoto alifukuzwa shuleni na alikuwa ni form 4. Alimvuruga sana akili. Nikajaribu kuongea na uongozi wa shule, wakanitumia barua ambazo babake alikuwa ameandika kwamba alivyokuwa form 3 angeweza kumalizia school fees, lakini hakuweza kumalizia ile school fees. Wakasema kama baba mwenyewe hana uchungu na mtoto, sisi shuleni hapa tuna watoto yatima, tutakuwaje na mtoto wenu? Kwa hiyo ndio maana tumemtoa nje ya shule. Na mtoto alienda kulala nje, alitolewa darasani moja kwa moja akiwa na begi na madaftari yake bila kitu chochote na nguo alizokuwa amevaa uniform. Alikaa nje ya shule siku 3 mpaka nilihangaika kutafuta pesa kwa kukopa, ndio nikaenda kumlipia. Ndio nikaenda kumlipia mtoto wangu. Mimi nimekuwa ni mama ambaye ninahangaika, ninapata pesa kwa ajili ya kumhangaikia mtoto, lakini amekuwa akinisumbua sana kwa namna nyingi. Nilikuwa nina maduka, akasubiri mimi nimesafiri, nimekwenda China, akachukua vitu vyangu akampelekea girlfriend wake, akafunga duka langu moja kwa moja. Nimekuwa nikiteseka sana na huyu baba. Mimi ninachoomba nipate haki zangu, kwa sababu tayari nina hukumu, nina decree, na sasa hivi mtoto anatakiwa kwenda form 5, hamuhudumii, hafanyi nini. Ninahitaji ada ya kwenda kumlipia mtoto. Mimi nakuwa frustrated, mtoto anakuwa frustrated kwa sababu alitangaza na alifanya party na akafungua champagne akishirikiana na Maria Sila na Neema Molel. Wakasema kwamba watahakikisha kona zote ninazokwenda mimi wataniharibia, nisipate pesa, nisipate biashara. Na ameninyang'anya mpaka kijiko kwenye nyumba ambayo nilikuwa naishi, kwenye vitu ambavyo nilinunua mimi mwanzo, mpaka kitanda cha kulalia mtoto, mpaka godoro. Sasa hivi naishi tu kwa ndugu. Ni mtu ambaye nimestruggle naye toka nikiwa na miaka 22. Amenitoa tu chuo nikaanza kuishi naye. Nimetafuta kwa bidii zote nikiwa naye, lakini amekuwa akininyanyasa sana na kunitapeli. Nilikuwa na nyumba ambayo nilistruggle kuijenga mimi mwenyewe Tegeta.
Wakati na maduka mawili mtaa wa India. Nilianza mimi mwenyewe kwa mtaji wa 500,000 nikisaidiana na Josephine wa Computer Mart ambaye alikuwa ni best friend wangu. Nikanyanyuka nikafika vizuri, nikaanza kujenga hiyo nyumba. Yeye alikuja kuniomba mwaka 2007 kwamba ana mizigo yake iko bandarini, nimpatie, nimchukulie mkopo kwa sababu mimi duka langu la biashara nilikuwa nafanya vizuri na ndio nilikuwa nalisha familia. Wakati huo bado niko naye, sijaachana naye. Nikaenda nikamchukulia mkopo, na kwa sababu sheria zinasema unapoenda kwenye mkopo hata kama nyumba ni ya kwako lazima uwe mume na mke kwenye kusaini documents zote, na nilikwenda naye. Nilivyochukua ule mkopo nilimpatia. Nilivyompatia akanizungusha kurudisha zile pesa, hakuzirudisha zile pesa, zikaongezeka riba mpaka ikafika hela nyingi. Baadaye watu wa benki akanisubiri pia, mimi nimesafiri nimekwenda China kuchukua mzigo, akamwambia watu wa benki, kwa sababu huyu ni mke wangu na tuna mali nyingi, uzeni tu hiyo nyumba bila mimi kuambia kitu chochote. Siku ambayo narudi tu nateremka airport, nafungua simu, ndio nakutana na message, napigiwa na simu kwamba kesho kuna mnada, nyumba yako inauzwa, ambayo alikuwa ameililizi yeye. Tulienda katika hatua mbalimbali, hatimaye ile nyumba iliuzwa. Na baada ya nyumba, yani alinifanyia utapeli mpaka ile nyumba ikauzwa. Kwa hiyo sasa hivi ameniacha nikiwa sina kitu chochote. Msaada wangu mkubwa ninahitaji Mheshimiwa Makonda ambaye pia uko katika kamati ya ulinzi, huyu bwana asurutishwe kufuatana na hizi oda ambazo tayari nimekwisha pewa. Nina judgment hii hapa ambayo mnaweza kuiona kama hivi.
Natamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali mimi kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na pumzana. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote waga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?